Wageni wetu nadhani tumestafidi na bado tuna hamu ya kuendelea kustafidi. Wakati utafika wa maswali, bila shaka tuko nayo, lakini kabla ya hapo niruhusuni Ustadh Hatim na yeye atupe nasaha dakika moja ama mbili, ndio tuende kwenye ukumbi wa maswali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati hauruhusu tena kibiolojia kuzungumza mengi, inshallah yametanguliwa kuzungumza na vijana pamoja na mashehe na wazee wetu inshallah. Fikiri Sheikh Yusuf anikumbuka, amenisahau. Inshallah tulikuwa pamoja haji pamoja inshallah, tukajuana inshallah. Hili jambo lilipita kwa al-akh al-walidi wetu Sheikh Abubakar Dini, na alifanya wajibu wake kutupigia simu na kutuambia, na uwalishi ulikuwa wa ghafla, na alhamdulillah kile kikao kilifaulu. Nafikiri Sheikh Ibrahim alikuwa ni shahidi wakati ulipokuja msikiti wa Shela pale tukazungumza, aliona vijana hudhuri ilikuwa mzuri na imani 100% dhahiran kwamba vijana wamehamasika, na tulizungumza makosa yetu ya nyuma, si kwa kulaumiana. Ikiwa tutalaumiana siku zote tutavunjana moyo, lawama haijengi. Lakini tulizungumza na wazee wetu kwa nyuma kutaka kuyajenga haya, sasa tusirejee tena yale ya nyuma, na vyama vilikuwa vingi. Lakini nakuhakikishia mzee wetu, tulipokuwa tumezungumza na amekuja kutia morali Sheikh Ibrahim, na akatuambia harakati zenu, na tumeona kwenye mitandao, mimi mwenyewe ni shahid, tulivutiwa sana. Ni kama nuru ilikuwa tuingojea kutoka kwa ndugu zetu. Alhamdulillah, ni mfano, ni mithala yuhtadha, ni mfano mzuri na mathalu ala. Sasa inshallah mimi nina imani 100%. Angalia kutoka siku zile ilipoonana na mko tayari kushirikiana, matunda ndo haya. Walihudhuria watoto na tumefanya selection, tukasema kwamba tutapata cream hapa hapa. Wale ambao wana vitamin wameamua, wa ala niyatikum turzaqun, wale ambao wameamua watakuwa na sisi. Lakini kusema kweli, watoto wako tayari kubadilika, watoto wako tayari kubadilika 100%. Na niliwaambia moja kwa moja tufanye direct, tupate itisal, kuwasiliana pamoja, na alhamdulillah nafikiri vijana wamekuwasiliana. Nikawaambia tukosa moja ni kitu moja. Angalieni hawa ndugu zetu kutoka Mombasa wafanya nini? Wana shekhe lao. Nyinyi hamkutushauri, una walimu makhatibu. Mimi ni khatibu wa Shela pale. Siku zote mazungumzo yangu wajua hawa vijana ni kuhamasisha habari ya kazi kutoka katika majanga. Lakini nikazungumza nikawaambia niko 100% uno kwa uno kutembea mtaani kuzungumza na ndugu zetu pamoja na kuwapatia kazi. Mambo mengi sisi huzungumza, al-amru bil ma'ruf wan nahy al munkar ni kumtoa mtu katika munkar, si katika kuzungumza. Wewe umesema kwamba mimbar zimezungumza kwenye mitandao haikutosha, sasa ni tatbik. Tufanye kama Mtume Muhammad sallam. Wewe ni kiongozi wa pamoja mwenye kuzungumza, wewe usiki mbele, sio kuamrisha tu. Kwa hivyo mimi niko tayari, nikamwambia tutachukua walimu wawili watatu, tutashirikiana na alhamdulillah wana ikhlas. Angalia mfano mmoja, wameanza harakati za kusafisha miji kama vile mfano ndugu zetu. Hii ni dalili sasa ilobaki ni tuache ilopita, tugange na kuja, ni kuwapa moyo na kushirikiana, na tunahakikishia 100% inshallah tutafanya, na wengine watakuja na wao wataigiza au watajoin mambo kama haya. Muhimu tu ni ushirikiano na dua zenu. Asante inshallah. Afwan.
Shukran Ustadh Hatim kwa nasaha yako. Alhamdulillah, kazi imeanza na inaendelea, na Mwenyezi Mungu atatia taufiki inshallah. Tuko tayari jamaa? Tumeamua inshallah biidhnillah. Haya, kuna mambo mazuri yanakuja, na mojawapo nadhani tumesikia masala ya aqdi nikah. Kwa hivyo haya asitushtue ukasema kwisha langu, kumbe qualification mambo ya aqdi nikah hakuna haja, usishtuke. Hayo inshallah atakuja automatic, tutapata wenye kheri na sisi tutafahamiana. Kwa hivyo sasa na ningependa kipindi kumkaribisha Habib Ibrahim. Wana vizawadi vyao. Vile vizawadi ni zawadi kubwa zaidi.
ambayo itaambatana na maswali. Sasa sijui ni sisi kwanza tuna maswali, pengine tutapenda kuuliza meza huku mbele, ama tumpatie Habib Ibrahim aulize maswali yao. Tutapendelea vipi? Haya, kwanza fursa iko huku, maswali yakienda huku. Inshallah nafasi iko wazi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa jina naitwa Haitham Hassan. Swali langu liko kwa Ustadh Muhammad. Sijamsikia bado sauti yake. Sijamsikia hapa kidogo, hatujapata faida yake na sisi inshallah. Hivyo tuomba faida yako nao tupatie inshallah.
Haya, inshallah ni rai ametoa, ni rai hiyo, rai mzuri kabisa. Ehe. Mwingine, tusiogope, tusiogope. Ona nyingi. Nadhani sisi mwanzo tulipoanza kabla wageni kuja tulikuwa twazungumza yetu kwenye jamvi, ama kwa hatuzungumzi na tuliamaliza.
Mimi niko na swali, samahani.
Naam Habib.
Nimesema kwamba nimesema changing, lakini kwa nini watoto kama wale baada ya kuwa na changing tungewapa advice ya ile changing, tukafanya kama somo kama course, tukapata kama mwalimu akafundisha ile course ya watoto kupata kusema tutafanya changing bila kuwa na maelekezo, watarudi pale pale mitaani. Ile course muhimu ni kwamba wale watoto wapate advice, mwelekeo wa ile system ya kufanya. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni mtu mzima, lakini bado nafanya garbage collector. So garbage collector kwa mfano kuonyesha watoto wadogo kwamba kazi ziko. Na pale vipani garbage collector kumwaga taka pale, utashangaa pale kuna watu karibu 30. Na kuna mtu anaokota plastiki, na kuna mtu na kumuuliza mtu plastiki upande anataka anapata 600, lakini sisi watoto tumekaa chini darasani. Kwa sababu nini? Hawajapata ile changing mwelekeo, kusoma somo, kufundisha namna gani wao watapata changing. Muhimu kusomesha na watoto ile changing vipi watapata. Kusema utawapa kitu wasaidie bila kwa namna gani kueleza, unapata ile njia kuelekea vipi, kama masomo skuli vile, sio? Anasoma kwanza standard 1 mpaka standard 8, anapata degree na kwenda form 1, sio? Kusomesha na watoto masomo, utapata kusomesha na masomo wapate change.
Shukran jazilan. Ni rai mzuri sana imetolewa zaidi. Nadhani ni kuhusiana na system, chain of command. System itakuwa ni gani? System yetu hapa itakuwa ni gani kama vijana, kama youth, katika masala haya yote ya maendeleo na dini, centers of command na kadhalika. Yani azungumza kuhusu system itakuwa ni vipi? Hiyo ndio ilikuwa swali lake. Inshallah bila shaka tutapata mwongozo. Pengine la tatu tupokee kabla sijapeleka microphone mezani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu si swali isipokuwa ni ilikuwa nimeona kidogo nitilie taaliki pointi moja ama mbili ambazo zimezungumzwa na Ustadh Yusuf. Amezungumza kuhusu, katika pointi zote alizozungumza, mojawapo ni kwamba tunaweza kujitegemea sisi kama mabarobaro ama Waislamu. Mwanzo ni sisi ni Waislamu. Dini ya Kiislamu imejitegemea kiuhakika. Lazima tuchukue mfano katika dini yetu. Sisi lazima tujitegemee sisi wenyewe barobaro, usitegemee mwenzako ama mwingine. Kuna mfano mwingine ambao amezungumza kuhusu hakuna ambacho hakiwezekani, kila kitu kinabadilika. Kwa hivyo changes ni sasa. Watu wanasema kwamba youth ni leader wa kesho, na kesho haifiki, kesho yaanza sasa hii. Kwa hivyo kuanzia sasa nawaambia ndugu zangu, yani nawashauri kuanzia sasa tuwe na mikakati ya kuamka, especially kiupande wa maisha na dini. Asanteni.
Shukran jazilan, Allahu barik. Haya, sasa napeleka microphone kwa Habib Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweza kutuafikia katika siku kama ya leo kukutana katika mkutano kama huu wa kheri. Na ikiwa mimi mwenyewe ni mgeni hapa, lakini nimefaidika mengi sana sana kulingana na mazungumzo yaliyotokea leo. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba ikiwa mimi mwenyewe nimefaidika, basi na sisi sote tulioko hapa ndio twafaa tuwe tumefaidika zaidi. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba baada ya kikao kama hiki tutaanza kuyafanya yale ambayo tumesikia kuweka katika practically, ndio tuanze kutenda inshallah. Tuko tayari inshallah, sio? Inshallah. Sawa, mi yangu si mengi, ila nimesimama kwa niaba ya kikundi chetu cha AQ. Kulingana na zile proposal ambazo tumepata, maana siku zile tulipokaa katika meeting tukapata mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni kazi ya kufanya usafi na pili ilikuwa ni biashara ya makaa. Kwa hivyo nadhani ile swali ambalo limeulizwa ya yani utaratibu ambao utachukuliwa, nadhani kiongozi wa hiyo biashara pengine kama ya makaa ama ya hiyo usafi ndo ataweza kujibu nadhani, ambaye nafikiri ni Abdallah Simoni hapa. Naam, nitakupisha inshallah ujibu swali la ile utaratibu ambao mtatumia katika mikakati yenu inshallah. Kuna swali limeulizwa kwamba ile chain of command, ile utaratibu ambao yani mtautumia katika kujiendeleza, ni katika mikakati, katika miradi, mtatumia njia gani inshallah baada ya yani mshaanza zile biashara zenu kama za makaa, za usafi. Maana pengine kuna wengine hapa bado hawajapata kufahamu mwelekeo ni upi. Kwa hivyo nitakupisha inshallah utajibu inshallah. Wewe kwa sasa fikiria. Tayib. Katika haya mambo mawili tumeona ile budget, na inshallah katika ile ya usafi tumeamua inshallah tutasaidia kwa yote inshallah, yani katika zile vifaa, na tutawapa pia yani kitu kidogo katika wale vijana ambao wamejitolea kufanya ule usafi, angalau leo wasiondoke hivi hivi inshallah. Kwa hivyo inshallah katika hiyo mradi wa usafi tutawapa 15,000 inshallah.
Takbir.
Inshallah. Naam. Kwa hivyo nitamwita kiongozi inshallah aje akabidhi inshallah. Naam. Kuna 15.
Takbir.
Naam. Nafikiri mradi wa pili ilikuwa ni kuhusiana na biashara ya makaa. Tumeipata proposal na tumeipitia, na katika yale mambo matatu mliotaja kwenye ile proposal, kulingana na uwezo wetu tumechukua mambo mawili ambayo tutasaidia katika mambo mawili, na ile moja ambayo kidogo kiasi chake ni kikubwa, tumeamua hatuache hivi hivi, tutafanya makta sasa hivi video na Sheikh Yusuf tukiwa tuko sote vijana, atatoa mwito kwa wale watu ambao watapendelea kusaidia, na inshallah ikiwa njia itatoka tutawaletea, tutawakabidhi tena kwa mara ya pili inshallah. Lakini kwa leo tutatoa inshallah katika hiyo project 25,000 inshallah. Inshallah. Tamam. Naam, nafikiri itakuwa tumeelewana vizuri inshallah, sio? Kwa hivyo wale vijana wa hiyo biashara makaa, tukimaliza inshallah kila kitu tutafanya tu clip moja tukiwa tumesimama na wao, tutatoa mwito kwa ndugu zetu pia, kwa wale ambao wataweza kusaidia. Naam, tumefahamiana inshallah, sio? Tayib, mwisho kabisa tumewaletea zawadi pia kidogo kutoka kwa AQ vile vile. Tunajua ni vijana mapenda mpira sana, sio? Vijana wa soka. Na nafikiri leo kuna mechi nafikiri, sio? Baada al-asri. Haya. Kwa hivyo tuwe pamoja inshallah kwenye hiyo mechi inshallah. Kuna jazi tumeleta inshallah, tutawakabidhi pia, ambayo pia ina logo yetu pia. Naam, sijui ndio captain. Haya, chairman. Mashallah. Sawa sawa sawa. Ungefungua jazi peke yake, tukabidhi yani.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Naam, nafikiri ni hayo tu, na inshallah tunatumai kwamba mmefurahi inshallah, na kama tulivyoahidi inshallah tutakuwa tuko pamoja, tuone tu bidii yenu inshallah, sisi pia tupate ile moyo wa kuja tena kwa mara nyingine inshallah. Naam, kwa hivyo kuna suala litajibiwa. Naam, Sheikh Yusuf. Tayib, na baada ya Sheikh Yusuf inshallah tutamkaribisha Abu Shuraim atoe salamu na atufungie inshallah kikao inshallah.
Hii mambo ya dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si ghafla, ni kitu tumekizungumza. Haya mambo niliyozungumza hapa ni mambo huyozungumza mimi katika tangamano na wenzangu wa umri wangu barazani kwetu pale baraza la wazee jioni, bali huyozungumza kwetu sisi. Tuna kwetu hapa Shela, kwetu Jumbe. Ukisema popote nipelekani Jumbe, utaletwa nyumbani kwetu nilikozaliwa mimi na wadogo zangu na wakubwa zangu. Dada yetu mkubwa amekufa juzi Ijumaa, hao wote wamjua. Nafikiri Sheikh Abdul Latif wamjua, Abdul Latif Abdul Karim, yule ni kazini yangu yule, tumezaliwa hapo na pia watu wamoja sisi, mimi na yeye ni mwanamjomba na shangazi. Almuhimu, kuna jambo katika leo linifurahisha, mna mmetaja habari ya taka na nimeona usafi wa mji, nimeona pahali hapa ni munasaba. Tulikuwa tupanga ilikuwa tufanye siku ya Idi presentation hiyo, lakini maidi Idi kila pahali hapa na pale. Kuna watu wawili wameniathiri sana, watoto wangu. Mmoja ndugu yake Sheikh Hatim huyo Ahmad Abubakar Muhammad Kale na Hamid Ali Umar, Abdul Ali Umar. Abdul Ali Umar, wote wawili ukiona misikitini katika swala za jamaa huwezi kuamini kwamba waweza kujitolea kutukua magari ya taka, kupita kutukua taka majumbani. Hii ni waongozwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halal. Si kujisumbua tu, lakini na kujitweza kwa katika mujtamaa wetu. Mtu kwamba ni mkusanyi taka, zamani ukitwa machura. Napenda kutangaza hapa kwamba sisi Jumbe, mimi na ndugu zangu na Abdullahi. Abdullahi najua ni plumber. Ala. Inshallah. Basi hawa tumependa kuwatunuku shilingi 10,000 10,000 zawadi yao, kama ilikuwa tuwape sikukuu, kwa kutufurahisha kuwa ni mfano mzuri katika mujtamaa.
Takbir,
Hawakuketi kungojanio. Ulikuwa humo lakini sasa umo pia. Kwa hivyo na wewe utapata shilingi 10,000 inshallah. Na tutashizi mchango uliotolewa hapa tutaushinikiza na mimi kwa shilingi 5,000 inshallah zangu.
takbir.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema jazakumullah khair jami'an, jazakumullah khair AQ with youth. Nilikuwa nataka tu kusema jambo moja, labda mimi pia huyo ndugu yangu labda kizungu sijui vizuri, lakini nilivyomfahamu swali lake lilikuwa zuri sana. Unajua tatizo si kuanza, tatizo ni kuendelea. Yaani siku zote kwenye jambo lolote mushkila ni lile jambo kudumu, kuendelea, si kuanza. Wewe waweza kwanza tahajjud shekhe raka 8 usiku na vishindo. Ndio Mtume sallam akasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matendo bora ni yale ambayo yataendelea hata kama ni kidogo. Okay, sisi tumewasaidia mathalan, mumeanzisha. Sisi tutafurahi kuona yule mtu labda baada ya mwezi yuendelea, baada ya miezi miwili mitatu tumuone, tupate hamu ya kusema huyu tumuongezee mtaji wake huyu. Sasa alikuwa labda akileta mboga kiasi fulani, tumpe tena 20,000 nyingine. Pale ni pale tutakapokumuona aendelea. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi. Unajua sisi tutatoa msaada, lakini sisi hatuwezi kuwapeni nyinyi namna ya ile kazi inavyofanywa, kwa sababu hiyo si kazi yetu sisi. Mwanielewa? Lakini Sisi tumesaidia, lakini labda ile kazi mtakaoifanya kuna watu wamespecialize na hilo jambo. Sasa mimi najitolea kama AQ, kama kiongozi wa AQ with Youth, ikiwa mhitaji semina mathalan, yani semina kwa jina vipi tutaboresha biashara mathalan, sisi tuko tayari kusponsor hiyo semina. Abubakar kama atatafuta, nyinyi mtafuteni mjuzi yoyote, sisi tuko tayari kumlipa huyo mtu, na kama ata spend one day tutamlipia hoteli, na kama ni holi ni chakula juu yetu sisi AQ with Youth, ili vijana wakusanyike wafundishwe watafanya vipi hizi biashara. AQ inkuja intupa pesa, haya tufanyeje? Mimi nitakufanya makaa, yafanywa vipi? Sisi hatuna jawabu, hatujui, lakini tuko tayari kusponsor mjuzi aje, kama vile tulivyokuja leo. Mimi nakuja kuzungumza fikra am kuhusu shabab na kaifa nataghayyar. Mmefaidika ama sio jamani? Kesho kuta mtamleta shekhe mwingine ani raqaiq peke yake, awaeleze tu kuhusu kaburi na kufa na yaum alqiyama. Hata mkitoka hapa mwalia ya Rabbi mustiki katika ibada na khair, sah? Sasa kama kuna mjuzi mfano wa kufundisha biashara, jamani, si wapo hao watu kama hakuna? Basi mnamleta, sisi tutamsimamia, hata kama tutakuja baadhi yetu au mmoja wetu, lakini itakuwa AQ imesimamia, ili vijana kutoka asubuhi hiyo, kama ni masaa mawili ni masaa matatu, wamepata faida. Kila mtu anatoka hapa at least amepata ile fikra kwamba kumbe nikiwa na pesa fulani mimi naweza kufanya hiki na nikafanya hiki na nikafanya hiki. Tumeelewana jamani? Siku zote twasema, kuna mwanachuoni mmoja kitabu chake cha Taghyir asema kule kwamba mtu ana mawazo, yani mtu kule kuhisi kwamba mimi nina haja ya kubadilika, ukahisi hilo, sema alhamdulillah. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya mtu kwenda kwenye mabadiliko. Lau tuna uwezo sisi AQ with Youth, wallahi kila mmoja wenu hapa tungempa.